Watu lazima wajue kwamba kila mtu ana haki ya kwenda chama chote ambacho anakitaka. Hiyo ni haki ya kila mtu. Hiyo ni haki ya kila mtu na haikatazwi kwenda, lakini lazima uwaze unaenda kufanya nini. Kwa sababu mimi nipo comfortable kuwepo ACT. Nafarijika sana kuwepo ACT kwa sababu watu wamekuwa na hizo fikra kwamba Nondo anataka kugombea wenyekiti wa vijana ili apate umaarufu wa kisiasa, baadaye ndio aende CCM. Hizi ni propaganda tu, na ni mambo ambayo katika kipindi kama hiki, kipindi cha kampeni, hayo mambo hayakwepeki. Ni mambo ambayo yapo, lazima upate kuyasikia, lakini lazima tujue kwamba faida ya mimi kwenda CCM ni ipi? Kwa sababu mimi nafarijika kuwepo ACT, kwa sababu kuwepo ACT kuna mchango mkubwa nasaidia kwa nchi kuliko kama ningeenda CCM. Kwa sababu kama ningeenda CCM labda ningegeuka nikawa mtu wa kusifu tu kila ambacho kinafanyika. Labda nikiwa huku ACT nitadili na changamoto za vijana kuhusu ajira, nitashauri serikali, nitatoa mapendekezo yangu kwa serikali, nitaangalia changamoto zinazowakumba vijana katika ufunguzi wa biashara, vijana viwandani, nitaangalia masuala ya kidemokrasia, nitashauri serikali, nitaiambia serikali, nitaikosoa serikali. Kwa hiyo kitu ambacho tunaita check and balance, yani kuiambia serikali hapo umekosea ili ijirekebishe ifanye vizuri, mimi nitakuwa huru kuiambia. Na mimi ninaweza nikawa ni mzalendo zaidi kwa sababu nataka serikali iendeleze kulinda misingi. Kwa hiyo kwenda CCM ni wazi directly kule unaenda kukubaliana kila kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna ya kusaidia nchi, unakuwa huisaidii nchi zaidi ya kusifu. Yaani kusaidia nchi zaidi sio kusifu. Yaani kukosoa na kushauri serikali na kutoa mapendekezo ni kusaidia sana nchi. Kwa hiyo hawa wanaosema mimi na ndoto za kwenda labda naingia ACT nipate umaarufu wa kisiasa ndio niende CCM. Mimi ningeenda CCM muda mrefu. Mimi wakati nikiona kesi yangu I was convinced mimi niende CCM ili changamoto zangu mimi ziishe, ili nirudishwe chuo, ili nifutiwe kesi yangu, lakini nilienda. Sikwenda. Lakini ningekuwa na uwezo, kama ningekuwa na hofu na uoga wa kufungwa ningeenda. Ningekuwa na uoga wa kusema kwamba nataka nimalize degree yangu ningeenda. Lakini sikwenda. Lakini hiki kipindi unachomuona mtu anagombea nafasi kutoka chama pinzani katika hiki kipindi, unapaswa umheshimu. Unapaswa umpe heshima yake basi. Kwa sababu ni kipindi ambacho kila mtu anakimbia kutoka upinzani kwenda CCM. Ni kipindi ambacho vyama pinzani vinapitia katika hali ngumu sana. Lakini mimi huyu huyu nimeridhia na ugumu ambavyo vyama pinzani vinapita, mimi kupita katika huo ugumu bila kuhofu. Kwa nini siendi CCM leo ambapo kuna ugumu wa vyama vya upinzani kufanya siasa? Kwa nini sikimbilii CCM leo? Na mimi siendi kutafuta umaarufu. Mimi nafarijika alhamdulillah, nikipita kwenye daladala mtu ananilipia nauli, angalau ananijua mdogo wake, angalau ananijua mtoto wake au mjukuu wake Nondo. Mimi nikisafiri nikienda Singida, nikikutana na watu kule wananijua, napiga nao picha, napiga nao story. Kwa hiyo watu wanamjua Nondo ni nani. Sina budi mimi ya kutafuta umaarufu ndio niende CCM. Mimi nikienda CCM leo watu wataongea Nondo kaenda CCM. Kwa nini nisubiri mpaka niingie ACT F ndio nipate umaarufu afu ndio niende? No. Hiki ndio kipindi kigumu ambacho tunapitia kufanya siasa. Nimekubali kuwa ndani ya ACT kama kugombea katika nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyewe najijua kwamba naenda katika changamoto na nimeridhia hizo changamoto. Sasa kama nimeridhia hizo changamoto katika kipindi kigumu, kwa nini nisiridhie kipindi cha bata baada ya mwaka 2020? Kwa nini nisifurahie kipindi cha bata? Kwa nini niende CCM kipindi cha bata? Maana kuanzia mwaka 2020, 2021, 22, 23 kutakuwa ni kipindi cha bata. 2024, 25 kutakuwa ni kipindi cha bata. Kwa nini nisubiri kipindi cha bata ndio niende CCM? Kwa nini nisiende CCM kipindi ambacho vyama vya upinzani vinaminywa, demokrasia inaminywa, hakuna mikutano ya waandishi habari, watu wanakamatwa, watu wanapewa kesi. Yaani ukiwa mpinzani ni shida, hata familia yako inatetemeka hivi. Kwa nini niridhie kuwa ACT leo na kugombea mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti? Yaani niridhie kugombea nafasi ya mwenyekiti ACT leo na nisibakie mwanachama. Ni mwanachama tu wa kawaida kama ambavyo nipo mwanachama, nikae tu niangalie. Kwa nini nisifanye hivyo?
Kwa sababu nimejidhatiti kwamba I'm able kwenda na hii mikiki mikiki. Haya, kwa nini nisiende CCM leo wakati ambapo kuna mikiki mikiki upande wa vyama pinzani? Kwa nini nisiende CCM kama ambavyo watu wanahama kwenda CCM? Kwa nini mimi nisitangaze kwenda CCM? Kwa nini bado mimi niendelee kutaka kugombea nafasi ya uwenyekiti sehemu ambayo ni moto, ni kiti cha moto, kiti ambacho unakuja kupambana na changamoto nyingi? Unaweza ukawekwa ndani muda wowote, unaweza ukalazwa ndani muda wowote, unaweza ukafunguliwa kesi muda wowote, unaweza ukakamatwa muda wowote, unaweza ukavamiwa muda wowote. Kwa nini unawapa wazazi pressure? Kwa nini nikubali yote haya? Alafu bado mtu from nowhere anakuja kusema no, yule bana anataka kwenda tu CCM ukatafuta umaarufu wa kisiasa. Mimi nataka niwaambie wanachama wa chama changu, wajumbe wa chama changu, waniamini mimi, sijibu propaganda. Siwezi nikajibu propaganda ambazo zinaeneshwa na watu wenye maslahi yao binafsi. Siwezi. Mimi naeleza issues nitakayokuja kuyafanya kwa chama changu, kwa ngome ambayo nitakuja mimi kama nikichaguliwa kwa mwenyekiti. Sina haja ya kujibu kwamba huyu sijui sio mwanajani alikuwa nje ya chama sana sijui nini. Hizi ni propaganda za watu ambao wana hofu katika uchaguzi. Ni watu ambao wanakuogopa. Sasa kwa nini uwe na hofu? Nashukuru sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.